Tuanze kwa kuijua kwanza hii Lishe Festival ni kitu gani ama ni tamasha la aina gani?
Okay, asante.
Karibu.
Kwanza nashukuru kwa utambulisho ambao umeufanya. Sisi ni ANUE. ANUE kwa kirefu ni Agriculture, Nutrition and Empowerment.
Mm.
Ni NGO au shirika lisilokuwa la kiserikali ambao kwa pamoja tunafanya kazi kwa karibu sana na serikali. Sasa tuje kwenye hiyo idea ya Lishe Festival.
Mm.
Tunatambua kwamba Tanzania tuna changamoto kubwa ya lishe duni, na katika hii mikoa ambayo umeisema kwamba mikoa 9 ya Tanzania ni ile mikoa ambayo inazalisha chakula kwa wingi, lakini kwa namna moja au nyingine tatizo la lishe duni limekuwa kubwa sana kwenye hayo maeneo.
Mm. Mm. Kwenye hayo maeneo.
Kwa hiyo sasa sisi kama shirika tumeona ipo haja sasa ya kwenda kuendelea kutoa hamasa katika hiyo mikoa ambayo ina chakula kingi lakini bado changamoto ya lishe duni ipo.
Mm.
Tunapata madini, tunapata virutubisho vyote ambavyo vinahitajika kwenye mwili wetu.
Na mnakwenda kutekelezaje sasa haya yote
Okay, swali zuri pia. Lishe Festival inaambatana na matukio kadhaa kabla ya siku yenyewe ya festival, kwa sababu ile siku ya kilele
ya kilele? Mm.
Ya kilele.
ya tamasha ni siku moja, lakini kabla ya hiyo siku moja kuelekea kwenye kilele kuna vitu vinafanyika hapa nyuma.
Mm.
Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo tunafanya, tunahamasisha wakulima kuendelea kulima, kwa mfano mboga hizi zetu za majani ambazo sisi tunazitumia kwa wingi, lakini pia tunaendelea kuhamasisha wakulima kuendelea kuhamasisha kilimo chenye tija. Tukisema kilimo chenye tija ni pamoja na kuzingatia mbegu bora,
Mm.
kanuni bora za kilimo. Kwa hiyo hizi ni mafunzo yanayokuwa yanaendelea wakati Lishe Festival ikiwa inafanyika. Lakini ukiachana na hiyo, bado tunataka tuwatambue. Leo hii brother, hapo ulipo kuna mtu alikuwa anauza mboga za majani kule nyumbani kwenu tangu wewe ukiwa mdogo.
Mm.
Je, mmeshawahi kumtambua hata siku moja
Mm. Hapana.
na kumpa heko yake? Mama fulani, huwa unatuuzia mboga za majani, mlishawahi kumwambia hata siku moja asante kwa huduma yako?
Mm.
Kwa hiyo sisi kama watu wa Lishe Festival tunataka tuwatambue hao watu mtaani, wale wamama wanaouzaga mboga mboga za majani tangu enzi hizo mpaka leo, anaweka kwenye beseni, wewe ukiwa mdogo mpaka umekua, lakini
Hapana. Mm. Yeah. Anapita kwenye beseni. Mm.
Anaita mboga za majani.
yule mama ndo kazi yake. Akipita mboga za majani, wengine wanasemaga samaki.
Mm.
Kwa hiyo hao watu kama hao, Lishe Festival inataka iwape heko yao, angalau kwa kiasi.
Mm.
Lakini ukiachana na hivyo, tunataka tufanye tuseme dodoso dogo dogo la kuona, je, watu wamezoea kula chakula cha namna gani, na je hichi chakula kinapelekea shida gani au kinawasaidia vipi kiafya. Kwa hiyo haya yote yatakuwa ni matukio ambayo yanaenda wakati tukielekea kwenye Lishe Festival. Lakini pia lishe inahusisha mazoezi.
Mm.
Kwa hiyo tutaandaa mashindano kwenye shule husika, lakini mitaa husika. Kwa hiyo wale washindi watachukua zawadi zao siku ya lishe. Na kwa sababu ni lishe, tunaenda kilishe lishe.
Itakuwa ikipita kwenye shule.
Yes, tutapita pia kwenye shule kwa sababu pia kuna kundi la vijana ambalo pia sisi tunalihusisha kwa asilimia kubwa sana, tunawaita rika balehe. Hawa vijana ni kwa sababu tunaamini ndio kesho, ndio baba na mama wa kesho.
Mm.
Kwa hiyo yes, wazazi wa kesho.
Wazazi wa kesho,
Kwa hiyo lazima tuwajenge mapema, tuwatambue mapema, wawe na uelewa mapema. Unajua kuna vingine vinatokea mbeleni kwa sababu tu chanzo kilikuwa ni huko nyuma.
Yeah.
Na sasa hivi kuna changamoto kubwa sana ya magonjwa yanayotokana na lishe.
Yeah.
Sasa magonjwa mengi ambayo watu wanaumwa sasa hivi ni magonjwa yasiyoambukiza ambayo pia ukichunguza vizuri yametokana na lishe duni.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sisi kama Lishe Festival tunataka tuwasaidie, tuwaambie jamii kwamba tunatafutaje solution, tunatafutaje kuondokana na hizi changamoto ambazo zinaweza zikatokana na kutuletea sisi magonjwa yasiyoambukiza ambayo kwa sasa ni mengi sana na hasa hayachagui tuseme, iwe ni kijana, mzee, mtoto, kote anakugusa.
mtoto wote.
Sawa sawa. Bwana John Haule, nataka kufahamu pengine kwenye mmejipangaje sasa kuyafikia malengo hasa ambayo nyinyi mmeyakusudia?
Asante sana. Sisi tumejipanga vizuri kwa kweli, kwa sababu kitu chochote kile unapoamua kukifanya Yaani maana yake sasa umeamua kujitoa kufanya hilo jambo. Na swala kubwa zaidi ni kufikisha ujumbe kwenye jamii husika. Kwa hiyo tunaweza tukaangalia sasa kwamba nini tunakifanya. Kama mimi mtaalamu wa mifugo kwenye Lishe Festival, nitawaambia nini, nitawaelekeza nini sana sana hawa vijana lika balehe hawa, kwamba kuna aina ya mtindo wa maisha au ndio aina ya mtindo wa kula. Sasa unakuta asilimia kubwa unakuta mtoto yeye anatambua tu nikiamka asubuhi nikinywa uji, alafu naondoka nitakuja kula mchana. Lakini sasa kuna ile kitu unakuta mtoto ulaji wake si sawa sawa na wa mtu mzima. Yaani kile kipindi, ile interval ya kuweza kula pale, mtoto anatakiwa ale kwa zaidi ya mara 5 mpaka mara 6. Kwa hiyo kuna aina ya ujumbe ambao tunapaswa kuwafikishia vizuri kwa vitendo. Si kwa kusema, kwa vitendo. Mpaka kuna kipindi tutafikia mpaka kufanya demonstration. Yaani tuna demonstrate kabisa aina gani ya chakula, unapikaje, mnaandaaje. Tutakuwa na vitu vingi sana ambavyo tunategemea kuvifanya katika kufikia kilele cha Lishe Festival.
Sawa, kwa kifupi na utanijibu pia Bwana Mengo hapa. Mnatarajia nini kitokee baada ya hili tamasha?
Tunachotarajia kikubwa zaidi ni kuboresha na kurudisha ile hali ya Mtanzania kuweza kutambua na kuthamini ile thamani ya kile kitu anachokitumia au anachokilima. Sio alime ili auze, sio afuge mifugo mingi ili auze. Sasa unakuta kuna mkulima au mfugaji anafuga kuku wengi sana wa mayai, lakini unakuta mayai hali. Unakuta anafuga kuku wengi sana wa nyama, lakini yeye hali, yeye anachojali auze, ajiongezee tu kipato. Sasa hiyo dhana tunataka kidogo, yani sio kidogo sana, tuitoe kabisa kwamba unachokifuga unapaswa na wewe kukitumia katika kuimarisha na kuboresha afya yako, lishe yako.
Sawa sawa.
Naam.